Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapokuwa na hasira, upole ni tiba ya hasira. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. Kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Siku moja huko Afrika ya Kusini, Gandhi alikuwa anasafiri kwenye daraja la kwanza katika treni. Polisi alitaka kumtoa nje Gandhi toka daraja la kwanza. Gandhi aliona si jambo la haki, alikataa. Polisi alikasirika na kumpiga kwa teke Gandhi, lilimdondosha chini. Aliongezewa teke jingine lililomtoa damu mdomoni. Akizuia hasira yake, Gandhi alisema, "Ndugu, mguu wako haukuumia?" Polisi aliposikia maneno hayo ya upole aliona aibu. Gandhi akutenda jino kwa jino au jicho kwa jicho. Kama kila amwonaye ndugu yake itampasa hukumu, ni vizuri kufanyia kazi upole kama tiba ya hasira. Kwanza, kumbuka upole wa Kristo. Yesu Kristo alishinda wema kwa ubaya. Vielelezo tosha ni kurudisha sikio la Malchus, uvumilivu wake kwa Mtakatifu Petro baada ya kumkana. Aliwavumilia na kuwasamehe wauaji. Yeye amesema, "Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Kama ni kulaumu, laumu kwa upole. Tukumbuke methali ya zamani, usitumie kishoka kumuondoa inzi kwenye paji la uso la rafiki yako. Laumu kwa upole. Kuna sababu zote za kuwa wapole. Kwanza, sisi ni viumbe wanaofikiri. Hasira mbaya inazuia kufikiri vizuri. Kufikiri kunatofautisha na wanyama. Pili, tuna roho wa upole. Katika maandiko matakatifu tunaaswa hivi, amjui ni roho ya namna gani mlionayo, kwa maana mwana wa mtu akuja kuiangamiza maisha ya watu, bali kuyaokoa. Tatu, maneno ya upole hayamomonyoi ulimi. Upole ni kinyume cha hasira. Ni fadhila inayopunguza makali ya hisia zetu za ukosefu wa subira na kulipiza kisasi. Nne, upole ni nguvu, si udhaifu. Shaaban Robert aliuliza, maneno mema ayagharimu zaidi kuliko maneno mabaya. Basi kwa nini hatutumii maneno mema? J. Kamsa alisema kuwa hasira inazimwa na neno la upole kama moto unavyozimwa na maji. Tano, upole ni heri. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Petro anatutaka tuwe na upole. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Muwe tayari kumjibu yeyote atakayewaulizeni juu ya matumaini yaliyo ndani yenu, lakini fanyeni hivyo kwa upole na heshima. Mwisho wa kunukuu. Upole unajenga daraja. Upole huu unaozungumziwa na Petro na Mtakatifu Petro tusiwe nao tu katika kuelezea matumaini yaliyo ndani mwetu, hata katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, namna gani upole ni tiba ya hasira? Namna gani upole ni nguvu, si udhaifu? Hadithi juu ya Gandhi na polisi inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, uifanye mioyo yetu ifanane na moyo wako. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, nikuletea tafakari unapokuwa na hasira, upole ni tiba ya hasira. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.